Lakini wanafahamu kwamba wakati wa baba zao Israeli walikuwa na wafalme. Leo makaisari ndio wanatawala. Maherode hawa walikuwa ni kama wafalme kivuli tu, walihusika zaidi na mambo ya taratibu za Wayahudi, lakini dola ilishikwa na Warumi. Sasa wanamuuliza Yesu, kwa sababu sasa wao wamemwona huyu ndiye Masihi, na kwa sababu unabii unasema Masihi atakaa milele, wakafikiri labda huyu atakuwa ndiye mfalme atakayetawala Israeli milele. Sasa alipokufa walivunjika moyo, alipofufuka wakatiwa moyo tena kwamba huyu ndiye, kwa kuwa ameshinda kifo na mauti, hakika atakaa milele. Wakafikiri ufalme wake ni wa duniani milele. Sasa wanamuuliza swali, alipokuwa amefufuka katika wafu, alipokutana nao, wanamwambia, je, Bwana, huu ndio wakati wa kurudisha ufalme tulioporwa wa Israeli? Sasa ndio unaurudisha? Yesu akawaambia, hiyo sio kazi yenu. Mambo haya yamewekwa chini ya mamlaka ya Baba mwenyewe, ila najua neno moja. Yesu anawaambia kilichonileta ni hiki, kazi nimeimaliza msalabani, ila kwenu ninyi munaouliza habari za ufalme, nina neno moja tu la kuwaeleza kwamba mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Sema amen kama unanielewa. Anawaambia mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Sio nguvu kama zile nilizoshuhudia jana kwamba nilikuwa nanyanyua vyuma. Hizo ni nguvu za kimwili, hazina kazi yoyote kwenye ufalme ama ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho haupigwi ngumi wala risasi. Kiroho tunapigana kiroho. Ulimwengu wa roho unawezwa na watu wa rohoni. Ndio maana Yesu katika Yohana sura ya 4 anasema Mungu ni roho, na waabuduo halisi imewapasa kumwabudu Baba katika roho na kweli, sio kimwili. Ndio maana umeona mchungaji Bwira hapa ametupeleka rohoni kwanza, tukaabudu kwanza, ili na mimi nikae vizuri, angalau nipate niwe connected na mbingu. Maana tunaenda kusema mambo ya kiroho, na wakati mwingine tunasema mambo ya kiroho kwa watu wa mwilini. Sasa kama hatuko rohoni inakwendaje hapa? Maanake lazima mbingu zishughulike na hawa watu, kuwatoa mwilini, kuwaleta rohoni, ili wapokee vitu vya kiroho, na vitu vya kiroho ndivyo vya kimbingu. Haleluya! Yesu anasema mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, alafu mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu, nyumbani hapo, alafu mtakwenda Uyahudi wote, alafu Samaria, alafu mtaenda misho ya nchi, manake na Mfurufuruni, Ngareni, Mrike, Ngoyoni, wanahitaji kule mbele, Udangeni, sijui Ureni, Kosata, Holili na wapi kote huko, lazima habari njema za ufalme zifike. Watafikisha kina nani? Kina Arnoldi. Watafikisha kina nani? Kina Swai, ambao wamepokea nguvu. Hizo nguvu sasa, hizo nguvu hizo anazosema Yesu mtapokea, hizo ndizo zinazotuendesha kama wenda wazimu kwenye Injili. Yaani ukikaa hupati amani. Unapoona watu wanafanya dhambi unasikia kuchefukwa, alafu hizo nguvu hazikutumi kuwachukia, zinakutuma kuwahurumia na kuwaeleza ukweli ili watu waondokane na mateso, alafu siku moja tuingie katika mji wa furaha mbinguni, tuingie katika mji wa ajabu ambao nikisoma habari zake kule kwenye kitabu cha Ufunuo 21 natamani hata usiku nianze kuhubiri. Yaani hata usiku niamke nitoke barabarani nianze kupiga kelele nihubiri. Kijana mmoja aliokoka pale Shimbi, Aliposoma hizi habari, ndugu zake wakafikiri amerukwa na akili. Alikuwa anapanda kwenye mti mrefu pale nyumbani kwao, hii miti ya kreveria hii, asubuhi na mapema saa 11 anapanda pale juu, afu anapiga makelele mengi, watu wakitaharuki, anasema Yesu anarudi, tubuni, acheni dhambi, Yesu anaokoa, Yesu anaponya. Afu akishamaliza anasema mwaminini Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yenu. Leo ni mchungaji. Yaani hizi, sikiliza, hizi nguvu ni za ajabu, zinatubadilisha. Yule kijana alikuwa anavuta bangi, alikuwa mlevi wa gongo. Sasa alipookoka akapokea zile nguvu, akaona uzuri wa Yesu, akaona kwa nini watu wengine wanafanya dhambi, kwa nini wanateseka kama mimi, kwa nini siwaeleze? Sasa ili angalau sauti iende mbali, akapanda kwenye mti. Sijajua wewe una mpango gani ndugu yangu. Sikiliza mtu wa Mungu, Yesu anasema mtakuwa mashahidi. Sasa baada ya kuwaeleza au kuwapa hiyo ahadi, ghafla akawaaga, anakwenda kutimiza kile alichosema, nitarudi kwa Baba. Wakati ule unajua walikuwa hawajaelewa vizuri. Ghafla wakiwa wanamwangalia, wakaona miguu inaachana na ardhi, wanatafuta anayemvuta hawaoni, wanaangalia juu, wanaona anaenda tu, anaenda tu, anaenda tu, hawaoni anayemvuta. Kumbe ni mfalume, mwamba wa miamba, Bwana wa mabwana, muumba wa mbingu na nchi. Anarudi kwenye enzi na mamlaka aliyokuwa amevua, akavaa namna ya utumwa ili amhudumie mwanadamu, amtoe kwenye dhambi. Sasa kazi ameimaliza, amerudia utukufu aliyokuwa nao sawa na Baba kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Sasa anarudi mbinguni kwa nguvu na mamlaka na uweza. Hawaoni kamba inayomvuta, ila yeye kwa kuwa ni Alfa na Omega, ana nguvu zote. Yeye anaenda tu kokote, anapita tu. Ndio maana alipokanyaga bahari waliona ni mzimu, kumbe bahari kaumba yeye, na akikanyaga nyayo zake maji anajua huyu ni muumba wetu, hayana uwezo wa kummeza. Huyo ndiye anayekuponya magonjwa yako jioni ya leo. Huyo ndiye anayekufungua jioni ya leo, maana nguvu anazo za kupiga kuzimu na kuiharibu na kuwaweka watu wake huru. Tumshangilie kwa makofi Bwana wa mabwana, Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Akapaa mbinguni. Alipofika juu, wakaona wingu jeupe likatokea, nako hawajui lilitokea wapi. Wingu likashuka kumpokea Bwana wa mabwana, mshindi wa kifo na mauti, aliyemshinda Ibilisi. Wingu likampokea likamsafirisha, akapotea. Wakabaki wanakaza macho mbinguni, manake tumaini lao limeenda. Unajua, kibinadamu iliwauma, hata kama kulikuwa na ahadi kwamba naye atawarudia, lakini walimzoea, walijua wakiwa na Yesu wako salama. Ndugu zangu, alipopotelea kwenye wingu, wakabaki wanakaza macho kwamba hivi ni kweli ametuacha.
Amen.
Wanakaona wasije wakaanza tena huzuni ingine, maana walishahuzunika wakati amekufa msalabani. Sasa amefufuka, alafu wanataka kuhuzunika. Akawatumia malaika wawili. Ghafla wakatokea malaika. Malaika walipokuja wakawashangaa, wakawaambia, enyi watu wa Galilaya, mliokaza macho mbinguni, Yesu huyu mliyemwona akienda zake atarudi tena kwa staili hiyo hiyo, atarudi tena. Anarudi wapi? Kuja kuhubiri tena? Kuja kuteswa tena? Hapana, anarudi kulichukua kanisa, anarudi kuchukua wateule, anarudi kuchukua waliookolewa, anakuja kuchukua waliojikana, waliokataa dhambi. Ndio maana tunahubiri ili ujue kuikataa dhambi, ili ujue dhambi ni mbaya, uikatae dhambi. Yesu anaporudi anakuja kuchukua watu safi, haji kuhubiri tena, alishamaliza akatuachia sisi.
Ndio maana tajiri alijaribu kutubu akiwa kuzimu. Yaani.